Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameeleza kupokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha aliyekuwa askofu wa jimbo la Ziwa Tanganyika la kanisa la Moravian nchini, Askofu Charles Katale. Mheshimiwa Samia amebainisha hayo kupitia taarifa yake ya pole aliyotoa kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter Mei 4, 2022. Nimesikitishwa na taarifa ya kifo cha aliyekuwa askofu wa jimbo la Ziwa Tanganyika la kanisa la Moravian nchini, Askofu Charles Katale. Pole kwa askofu kiongozi Conrad Nguvumali, familia, waumini, ndugu, jamaa na marafiki. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, amina. Ilieleza taarifa hiyo kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter. Askofu Charles Katale alifariki ghafla Mei 2 mwaka huu. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa ya Askofu Mkuu Conrad Nguvumali. Kwa mujibu wa taarifa ya askofu huyo, Katale alifariki dunia wakati uongozi wa jimbo lenye makao makuu Kigoma ukiwa katika mipango ya kumsafirisha kwa ndege kwenda Dar kwa matibabu. Nikiripotia Mandai TV, jina langu ni Billy Daima.